Kusema ya kwamba kwa majina naitwa Joseph Asamba, Attorney General Bunge la Mwananchi Kenya. Yangu ni machache sana. Ya kwanza, wacha niambie vijana na watu wa Central kwamba msiharibu nchi ama msichome nchi kwa sababu zenu za kibinafsi. Viongozi wa Central Kenya, nyinyi mmeleta shida Kenya hii ambayo sasa hiyo moto kuzima inakuwa ni ngumu. Sisi hatutaki ukabila katika taifa letu la Kenya, kwa sababu hapa Kenya tunatangamana Nairobi na sehemu zingine mingi sana za Kenya. Kwa hivyo viongozi wa Central, kama mko na chuki na viongozi wa kutoka Nyanza, tafadhalini sort out your problems, kwa sababu huku chini wananchi wataanza kukulana bure na nyinyi huko mnasalimiana mikono. Vijana wetu wa Kenya Gen Z na vijana wengine, tafadhali tulinde nchi yetu. Hii nchi ni yetu tu, hakuna mali ingine tunaweza enda kama tunaweza haribu nchi yetu. Ya pili, Raila Odinga hajakufa, na mimi siko tayari kusema kwamba Raila Odinga ni hayati. Mimi ninaamini, najua kwamba Raila Odinga bado anaishi. Na ukitaka kujua Raila Odinga anaishi, cheza na hiyo yenye unafikiria ni maiti yake, ama cheza hata na kaburi yake, utajua Raila Odinga bado anaongea. Jana ama juzi Raila Odinga alifuta mtu kazi na amekufa. Kama mnafikiria Raila Odinga amekufa, mbona Kahiga Mutahi aliweza kuresign kama vice chair wa magovernors Kenya? Inamaanisha the voice of Raila Odinga is still here available with us. Raila Odinga is still alive. Kuna watu wanauliza wakati Raila Odinga amekufa Kenya itakuwa namna gani? Raila Odinga is still the kingpin of Luo Nyanza. Raila Odinga atabaki kuwa kingpin mpaka 2028. 3 years from now ndio tupate labda kingpin kule. Lakini hata kama amelala ako ndani ya kaburi, he is still the kingpin and he is still the controller of politics of this country. You cannot go against Raila Odinga even if he is dead, ufikirie kwamba hadi sasa wewe uko juu yake. Raila Odinga is still the kingpin and the controller of Kenyan politics. Raila Amolo Odinga alikuwa na interest zake kama kiongozi. Na mkitaka kuua Raila Odinga sasa, kama ako kwa kaburi hivyo, umuue sasa akufe kabisa. Chukua ODM unganishe na DCP. Ama chukua ODM peleka kwa muungano ambaye Rigathi Gachagua ako ndani. Hapo utakuwa umeua Raila kabisa, hata pale kwa kaburi sasa haezi breathe. Kwa sababu Raila Odinga hakuwahi kuwa na maono yeyote ya kuungana na chama cha DCP. Raila Odinga was very much willing to support Kalonzo Musyoka in 2027. He was willing. But the moment Rigathi Gachagua alienda nyuma ya Kalonzo Musyoka, Raila Odinga aliweka X na hajawahi zungumzia tena kuhusu kuungana na mahali popote ambapo Rigathi Gachagua ako. Na Raila Odinga alikuwa ako na kila sababu ya kukataa kukaa na Rigathi Gachagua mahali pamoja. Wewe mtu wa Western, wewe Mjaluo, uinue kichwa yako ufikirie kwamba you will be safe in the hands of Rigathi Gachagua. My friend, uko na shida. Keep off. I'm telling you the truth, keep off. Na Raila Odinga alikuwa either ODM isimame kama chama ama ijiunge na William Ruto. Wale watu ambao wamebaki na ODM, tunajua kuna watu watapigana mangumi, lakini make sure that the decision you are going to make, don't put Rigathi Gachagua within. Winnie Odinga, umeonyesha kwamba wewe ni kiongozi. Mimi nimeona process zote kutoka babako akufe hadi alipozikwa. Mimi naomba President William Ruto, patia Winnie Odinga kazi kwa serikali, afanyie wananchi wa Kenya kazi. Wacha kuogopa. Hata Moi alipatia Kenyatta kazi, ndio Uhuru Kenyatta akakuja akakuwa president. Patia Winnie Odinga kazi kwa serikali ya Kenya. Mutoe Yala. That lady, she's very intelligent. She's very well qualified. Hata hii ministry ya gender, patia that lady aendeshe. Mimi sitaki kujua ati oh, sijui wanasema angoje, sijui nini. Patia Winnie Odinga kazi, aanze kujipanga kisiasa akiwa pale kwa serikali. Usiwache mtoto wa Raila Odinga. Tusiomboleze tu Raila Odinga vizuri na familia yake tuiwache. Chukua familia ya Raila Odinga uibebe, utembee nayo, patia Winnie Odinga kazi, afanyie Wakenya kazi, na pale mbeleni asukume ajenda yake ya kisiasa. Thank you, Mr. Speaker.
I think that's